Donald Ngoma ambaye wenzake waingie ndani, anaijaza chini chini ndani na Ngoma kule, imeruka nafasi ile kwa Azam, inaenda ndani ya nyavu mapema kabisa, asubuhi subuhi kabisa, jogoli na wika. Idd Selemani Nado, Idi Nado. Ile kauli ya biashara asubuhi, jioni mahesabu inaonekana kwenye uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam. Na wakati huu anayefanya biashara ya mapema mapema ni Idd Selemani Nado. Inaonekana CEO wa timu akipiga makofi kwamba na mambo kama hayo haswa ndiyo yanatakiwa. Kama kaongea pale Kispania atakuwa amesema bravo bravo. Donald Ndombo Ngoma alionyesha tu mkono akasema ingia ndani, alicheza na kufundisha ile. Chirwa akairuka akamwachia Idd Selemani akaitumbukiza kwenye nyavu na kumwacha goalkeeper Edwin Nyakwesi anaruka kwingine, mpira unakwenda kwingine. Jioni utahesabu tu pointi, ndio mahesabu yenyewe. Mwongezo wa kasi ile kumtafuta Chirwa imempata. Chirwa ameachia nzuri sana ile nafasi ile, anaandika goli la pili. Azam anapata goli la pili. Hatimaye Nicholas Wadada anafunga goli. Nicholas Wadada anafunga goli hapa. Biashara sasa inafanywa na Azam FC. Biashara inafanywa na Azam FC badala ya Biashara United. Biashara wamegeuka ni wanunuzi. Ilipigwa pasi ndefu kweli kweli kule na Dani Amoa. Chirwa akaigonga kisigino ile kwa Nicholas Wakiro Wadada, ambaye pia ameitwa kwenye timu ya taifa ya Uganda. Almanusra uende nje. Ulivyoenda Fyongo ndo ikasaidia. Maana ungeenda sawa sawa ungeenda nje. Kwa maharage vile kupika. Makurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwake. Maharage anarukaruka ujue ndo anaiva. Sasa ile kufa kufaana ndo inakuwa hapa. Yaani unaumia mwenzako. Wameanzisha ghafla ghafla tu kama maskara wanapata goli biashara. Kama maskara tu biashara anapata goli hapa. Ameuweka kwenye nyavu Innocent Edwin. Hili Razak Abalora anayakuelezea. Kama ni habari unasema na tumsikilize alipokuwa akiongea ili aseme mwenyewe. Hivi ndivyo ambacho kilitokea. Alirudishiwa goalkeeper Razak Abalora akampasia Innocent Edwin. Naye hakuwa na la kufanya.